Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy.
Tumepitia magumu mengi sana, mengi sana, mengi sana.
Mazito mazito. Lakini Mungu atawasaidia. Mungu naye pia ni mwema.
Ukituona hapa, ile wakati tu umetaja ukasema blood of Jesus Christ, nimejua kwamba damu ya Yesu Kristo inatawala ndani yako, na hiyo wakati tu ndio nimejua kwamba uko katika upande ambao unafaa.
Yeah. Okay.
Mimi naelewa as a dad, kama baba, labda una maswali mengi sababu labda hujakuwa ukiona your son David, na wanasemanga damu ni nzito kuliko maji,
Kuliko maji baba.
na ikiwa zito kuliko maji, mi najua kuna ule mzigo ambao umekuwa ukibeba kwa moyo, ukiona maybe anatembea hapa kila siku
Exactly. Hata mi hata roho yangu hata haitulii, yani nasikia tu kila saa nasikia tu yani nasikia tu si yani sinaga roho mzuri juu sijai muona.
juu ya yani unakuwa na stress.
Stress mbaya sana. Hii ni ngapi? Sijai muona mimi. Hata simu yake sijui, simu naye sijui iliendaka wapi. Lakini kama ako hai, umeniambia ako hai.
Naomba niombe radhi kwako kama familia ya David, si makosa yake, sababu pole, acha sasa niketi, sababu angetaka kukufikia, lakini ningetaka kukupatia jinsi ambavyo mambo ilikuwa na venye mambo imekuwa ikiendelea.
Okay.
Mzae, sisi ukisikia hatujakuwa sawa, by the way, maybe unanijua, najua hata mi najua unanijua Elvis, ndio
Nakujua mimi. Mimi nakuelewa.
unanitanga wakati mwingine unanitanga toto na nini, lakini mi nikikwambia ambayo nimekuwa napitia ni mazito.
Ni magumu.
The one thing mzae, ukiniona hivi, mimi ni kiumbe ambacho kimebadilika sahi. Nilikuwa nimepotezwa,
Okay.
nguvu za shetani zilikuwa zimejaribu kutamalaki ndani yangu, ikafika mpaka mahali mimi mwenyewe nikachukuliwa nikapelekwa kwa waganga. Mzae,
Okay. Okay. Kwa waganga.
Unajua huko hata hakuna hata nini? Hakuna hata kijiko.
mzae angekuwa
Hakuna hadi gas.
Kijiko gani? Sasa kwani gasi ilienda wapi?
Gas tulikuwa tunatumia. Walibeba.
silibiwa mzae,
Iliibiwa.
Waliiba yote?
Nimepata huku kumevunjwa. Ndio maana hata hiyo maziwa hata hivyo nilikuwa na maziwa.
Ai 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 ai.
Walibeba gas.
Mpaka ile gasi ingine ile kubwa.
Walibeba gas, hiyo. Hiyo gas.
hiyo 13 kg
Masufuria zote.
Hakuna hata yani mpaka kijiko hakuna hata ya kukula kitu.
Unajua nimeona hadi zile nini za church kabisa. Unakumbuka zile vijiti za tulifanyanga nazo TikTok?
Ile nini? Mpaka hiyo alibeba.
walienda nazo. Hiyo ni kumaanisha wamebeba roho ya ulemavu, sababu ukiona mtu ambaye anabeba kitu kama hiyo,
Na ndio nauliza aje.
Zote.
Na huyu mzae nikuja napataga hapa sijui leo.
Kumbe
acha nataka nikuelezee sasa mzae vizuri, mimi nikwambie vizuri, nataka uelewe mzae, na usikuwe na ule moyo mgumu.
ambayo akueleze pole pole tu uelewe.
Najua ni mambo mengi ambayo unajiuliza na maswali mengi unajiuliza, mbona mambo iko hivi. So tulikuwa tumefika mahali ambapo nilikuwa nakuelezea sisi hatujakuwa sawa, na ni mambo mengi imekuwa ikitukumba, mambo mazito.
Sikuwa najua hivyo. Mimi sikuwa najua. Kumbe walikuja mlango ama walikata kifuli.
Walivunja
Alikuwa amefanya hii
Padlock.
maguthire padlock hiyo.
ilikuwa makao yake.
Padlock.
Ndio dami jeku. Mzae.
Walivunja padlock, sijui ama ni nguvu za
Ama nimekupa hapa yani.
Hey, hey, hey.
Ilibidi nimekuja na padlock mpya.
Yaani waliiba kila kitu huku. Hata gasi hakuna, hata hakuna, hata safuria hakuna, hata sahani. Hakuna hata kijiko hata kula kitu yani. Yaani kwani hao wezi wa aina gani hao? Kwa hivyo lakini Mungu naye pia ako mbele.
So
Mungu pia. Unaona Mungu?
acha nikuelezee mzae, acha nikuelezee usikie venye mambo imekuwa.
Mungu uko mbele mzae.
Usikie vile mambo imekuwa, usiende ukiuliza David mbona alinitupa, David mbona sijakuwa nikimuona.
Lakini
So mambo ilienda mrama. So unajua Champe yule rafiki yako sana.
Champe namjua. Champe namjua sana.
Waganga wa kwanza wakamkujia hapa kwa studio.
Nani?
Si waganga?
Maganga. Alikujia Champe. Wakaenda na yeye.
Sio walimwendea. Ni yule sipendi nikitaja hilo jina lako, hilo jina lake juu humpendi Bravo. So nakumbuka Bravo. Bravo ndio alituma jamaa fulani anaitwa Uti.
Ule bodyguard.
Akamtuma akujie Champe. Champe akaenda kule akaanza kusafa.
Alipelekwa wapi?
Baadaye pia mimi mwenyewe akanikujia.
Wewe pia?
Mzae mimi nasikia uchungu.
Hai, pole poleni, poleni. Mko na magumu sana. Mmepitia magumu sana. Hai, hata mimi nimesikia pole sana.
Kuchukuliwa.
Lakini nasema aje, Mungu ako juu. God is good. Mungu ni mwema kila wakati.
Baba.
Na kila wakati Mungu ni mwema.
Sasa unaona nimebidi nimenunua padlock ingine. Ino ni kufuri ĩngĩ ndoka nayo ya kiria.
Yaani rĩu rĩ.
Ino kubunja rĩ. Ino ndũngĩbunja ihenya.
Nĩguo.
Unaona inaitwa top security. Shika funguo. Hii utaweka ni zako baba. Eh? Acha nikuwekee hapa. No, shika hii hapo kuna mtu.
Mimi nimesikia mumepitia magumu sana.
Ino ni ĩngĩ nimekuja nayo nikiendea bag.
Yaani walivuja hiyo ingine wakaiba kila kitu.
Ni unajua hata ni Mungu tumepata hapa kumefunguliwa.
Mlipata ikiwa open.
Ni ndaikia guoko ũguo kũhingũra mũrango kumbe hata haijafungwa na hiyo chabi.
Iko open. Kuingia huku ndani hakuna kitu imebakishwa. Ameiba zote.
Hakuna, wamebeba hizo kwanza walibeba gas, wamebeba vyombo.
Mpaka hiyo magasi,
Sasa mtu anabeba vyombo mpaka vijiti za kutembea za kiwete.
mpaka sufuria, mpaka nini. Imagine ile vitu ilikuwa pale juu.
Si unaona hata ile CCTV walivunja.
Ai ai.
Ile haria. Unaona ule ukatoka tukaona.
Marafunjire. We.
Unaona vile waligonga. Iligonga, unajua hii inaonekana si kama hizo zingine.
Oh, kweli.
Hii unajua iko kwa mlango, inaonyesha hii inachukua huku.
Oh.
So I think ukitoka aliona ikagongwa.
Okay.
Nikihana uguo.
Hey.
Nginya aja tuona kuona mpaka ya nje. Si unaona pale? Ile kwanza ile waling'oa, ile ya pale pia wakang'oa.
Hii mpaka hiyo alibeba.
Juu hapa nje zinakuanga tatu. Hii moja haina footage. Sijui nikawa alibeba footage hiyo video yenye ilirecord. Juu hii iko on. Si unaona hata inawaka red pale. Lakini ukiangalia kwa computer hauoni any footage.
Yaani kwani
Hata si ni Mungu tu tuliacha hizo kompyuta kwa hiyo ofisi ya Dave sasa kwa huko ndani. Wangetoka nayo.
Hakufika huko.
Hawakuingia huko.
Ni kulikuwa na lock.
Kulikuwa kumelokiwa.
Okay. Lakini Mungu naye pia atatufanyia kitu.
Mimi zae mimi. Dave tulimwacha huko hana hata fare ya kukuja huko.
Sasa ako wapi? Nina ako wapi sasa?
Ndare nginya fare. Kwina mundu akona mgonjwa.
Gai. Sasa Mungu. Sasa tufanya aje ni sasa tufanya aje sisi sasa? Mimi nasikia niko na stress mbaya sana. Kama ningejua mahali yako mimi hata ningeenda niuze hata kama ni saba ni mwende. Unajua sasa nyinyi amniambii mahali yako, lakini kama ako hai ni sawa. Mungu.
Na umejaribu kumpigia? Mzee, hebu hii padlock hata nione kama ita. Funguo zako ndio hizo.
Ati unasema aje?
Mimi hata
Ndio sasa zingine tunacheka cheka kidogo kidogo tu.
mimi nashindwa kueleza.
But mimi nauliza nyinyi kama Devi yako hai na ako sawa, ni fair sasa fair ndio iko na shida eh.
Nashindwa kueleza. Naomba mzae nisikie. Ashakuja. Ashakuja.
Sasa kuja.
Ako tuko na yeye.
Ako area.
Nikutaka hataki kuja hapa. Unaona kwa hii studio.
Kwa juu.
Hii studio unajua imekuwa inapitia mambo mengi mzae. So hata sisi hatujui kama atalipa hii month hii studio.
Haya, cheki buda hata ile huku umeona.
Haya, mpaka ile. Kwani hawezi? Kwani alikuwa na jai kiasi gani yani?
Na ile pale juu.
Yaani walibeba zote, kila mpaka ile ya kona, mpaka ile ya pale.
Ile pale juu inaona. Ile inafanya. Ile inafanya, unaona ile? Ile inafanya.
Unaona ikiwaka hivyo inawaka.
Ile inawaka. Si unaona vile ina blink.
Acha kuonyesha mahali inakuanga. Usionyeshe mahali inakuanga hiyo kamera. Hiyo ni secret camera mzae.
Hapo nitaweka nini? Nitaweka black. Nitaweka nini? Black.
Okay.
Mzae, Mimi naomba utuelewe. Tuelewe tu. Mimi story nyingine hakuna kitu tunaweza, mimi ningetaka just know your son ako safe. Tafadhali.
Okay.
Ukitaka tukae hapa mpaka akuja atakuja. Lakini jua ako safe.
Kama ako safe mimi tu naomba tu Mungu akuwe tu safe.
Tumekuja leo. Ako safe. Ako safe by the way. Hata actually kama ningekuwa na simu, ningekuwa na credit, sorry. Acha nichukue namba yake ile personal hapa nimpigie uongee na yeye sababu uridhike moyoni, si ndio?
Okay. Mani, ni jo roho yangu itulia, ni naona roho yangu itulia kiasi.
Mzee ukiniona hapa mimi nimechoka. Nikomete. Ndio ilibidi tumerudi na gari. Unadhania safari ni kidogo, hiyo safari ni refu.
Usiku.
Eh, ni refu. Ah, ilikuwa refu. Ilikuwa mchana. Nilifika huku usiku ndio maana unaona saa hii saa ngapi?
Saa hii. Saa hii kitu saa 2 eh?
Hmm?
Saa hii ni saa ngapi saa hii?
Saa hii kitu saa 3:30. Niliingia, tulitoka juu nini asubuhi jana fika hapa.
Lakini Mungu atatujalia tu.
Hata nilisema sitaingia huko kwa studio kwa tukaenda nikalala kwa Elvis kidogo. Tukaenda kwa Champe.
Yesterday.
Pia mimi sinanga mahali kwa mimi nakujaga nalalanga.
Mimi jana nimelala kwa Champe. Juu nipata nyumba yangu imefungwa.
Si ndio maana nilikupata huko.
Kwa Champe.
Unaona ndo nikuja huko usiku. Tulienda kwa Elvis. Alafu ndo tukakuja huko kwa Champe. Lakini wewe ulikuwa umetoka.
Nilienda kwangu kapata nyumba iko na kufuli ingine. Sasa nikakuja kwa Champe.
Na huko Champe hakukwambia mahali Devi yako?
Mimi hakuniambia juu alisema ati hata yeye ajui mahali yako wapi. Unajua mimi sijaelewa mahali.
Labda hakuwa anataka kukushtua ama nini. Hakuwa anataka kukushtua.
Lakini nikuulize Mpishi, nikuulize swali. Hiyo Defu ako sawa mahali yako?
Tuhope ako sawa. Shida ni anakataa kukuja huko kwa studio.
Kwa nini sasa?
Aruga studio no not labda ahame.
Ni penye kulibiwa?
Umeona pale kwa hiyo bag nimekuja nayo, nimepatana na kiatika hapo chini amenipatia karatasi ya rent ya huko. Ni huko kwina thire kwa mieri mweri ucio turarĩ kũu. Unaona ni almost one week, sasa ni wiki tatu. Wiki tatu plus hiyo previous week unapata kuna hiyo deni ya hii studio.
Acha tuone kama itaingia mzai.
Okay.
So unaona anapiga hesabu ya hii studio, alipe hiyo deni ama atoroke usiku.
Na kumeibiwa kila kitu.
Tafute mahali pengine juu.
CCTV zimeibiwa zote mpaka gasi.
Zimevunjwa, si umeona za nje?
Mpaka nje zimeibiwa zote. Sasa.
Wameacha hiyo moja yenye iko hapo nje ya hii side. Inawaka hata nikikuonyesha huko kwa ofisi tukiingia nitakuonyesha. Ukiangalia kuja nikuonyesha mzae, kuja kuonyesha sikudanganyi.
Nikuulize, kwani hapa unaona?
Kuja tuingie kwa hii nini, kwa hiyo ofisi. Acha nifungue hapa, natakana hata nikiwa nimefunga. Huu mlango unasumbua.
Lakini hakuingia hapa ndani.
Hakuingia huku. Huku si ndo unajua nikitoka mimi nilikuwa nimejipanga, nikatoka na nini?
Okay.
Ai, kwani mlango. Nikatoka na oh, ndio hiyo. Nikatoka nikiweka la kompyuta huko. Unaona ndio iko hapa. Unaona ukiangalia hapo, acha kuja nikuonyeshe hiyo footage. Acha ifunguke tu dakika moja. Nikaweke password. Unaona? Acha nikuonyeshe. Hii hiyo yenye unaona hapa ni ile footage ya nje, hiyo CCTV ya nje. Hebu angalia. Ukiangalia recordings hakuna kitu. Lakini si unaona iko on, si unaona huyo mama amepita na mtoto, si umemuona? Iko on, hiyo inachukua. Hizi zingine zote angalia zinaona mchele zote. Si unaona? Zinaona mchele zote. Hii 1 2 3 ni hiyo hii hapa
Guys,
Na ile haija bado.
ndani.
kuja utuambie.
Hii 4 ndo hii, 4 ndo ya nje.
Busy.
Oh.
Unaona za nje ni tatu, iko 1 2 na 4. 3 ni ile kwa hapo kwa mlango. Alafu hizi zingine mbili zenye hii moja yenye inawaka. Ni si unaona vile Elvis amekaa?
Eh.
Eh, hii ndio hiyo yenye nimekuonyesha.
Ndio namuona.
Hii ingine imevunjwa. Si unaona hii ingine hii inaona ni kama imevunjika vunjika.
Kwa hivyo watu walikuwa na plani gani? Yaani walitime walikuja usiku. Walikuja usiku.
Hiyo masaa ilikuwa ya usiku juu
Is currently busy. Please hold or call back later.
ilikuwa usiku.
Safaricom is
Kama ni akina nani?
Si Tuseme ni Mungu tu mkuu.
Mungu ndio mwema.
Aliweka vitu hapa ndani.
Imagine.
Uko aje?
Sasa kama hizi vitu zote singeibiwa zote kama
Zingeenda.
Niko on camera.
imagine man. Mungu na yeye.
Lakini nilishindwa ni wezi wa aina gani hawa.
Nitachukua hata kama si kama yenyewe ni CCTV, nitachukua hii footage nitairecord.
Lakini kikulacho kinguoni mwako.
Ni kweli.
Kikulacho kinguoni mwa.
Juu ya mambo yenye inaendelea hapa studio. Mzae amekuja hapa
Mimi naona kama ni wale wa jamaa wale majamaa wale.
na amekuja na njia mbaya. Sasa anaanza
Wagani?
Akina nani ule jamaa
kutuambia sijui tutoe ati Dave mahali yako, Dave
Bravo.
akina Bravo hao.
mahali yako. Mimi hata nashangaa itakuwa aje?
Bravo tulimshika.
Si muongeleshe tu juu nimepigia Dave nikasikia yeye ni kama ashiki simu, ni kama iko off.
Hata tulimshika na
Si mwambie tu Dave ako sawa, sisi tukue sawa.
ameshindwa kuamuka. Wako na DCI Fred
Alafu tena
Anasumbua.
pia Fred ni mgonjwa mzai saa hii.
alafu najua pia naogopa hii mambo ya uchawi mimi sijui
Fred alikoteka pia.
Alitulinda hosi akaanguka hapo.
hata kama yeye ni baba Dave ukweli, maybe wanatumia
Kai.
Mambo ni ngumu.
mambo ingine yao.
He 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 he.
Ama nimwambie aje?
So unaona David ndo anawashughulikia wote.
Si anafaa atulie venye asikie venye unamwambia juu sasa mbona
Fred na huyo nani.
Ai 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 ya.
asumbue?
Sasa
Tulimsamehea kwa hizo mabaya ametufanyia.
Anataka baba, anataka Devi.
Saidi pia ako na stress baya sana.
Anakuja na anasema anataka Dave.
Si umeona hii footage?
Na yule jamaa mwingine ule alikuwa ule rasta alikuwa tunamuita aje?
Sasa si atulie umwambie Devi ako sawa, shida.
Shida anaelezewa huko hata mimi
Unakuwa pale kwa tukutuku pale.
Si unaona hata ile footage ya pale ifanyi CCTV ya room.
nimekuja na kijana hata ashaanza kumuonyesha mpaka CCTV footage huko, nashangaa sasa
Walikata waya.
Walikata?
ni gani na mimi sijui hata
Eh,
We.
venye iko.
walikatia pale. Si unaona? Hebu angalia. Hebu kuja.
Baba yake ama unaona aje?
Walikatia hapa. Si unaona mahali imekatiwa?
Lakini unajua shida sasa mtu kama huyu
Hapa juu.
Okay.
ni yeye,
Oh, hapa hivi.
Ndio maana hii footage, hii CCTV huko kwa ofisi haiwaki.
mimi namjua ni yeye, lakini pia unajua mimi naogopa mambo ingine.
We.
Ama tubaki naye hapa mpaka Devi akuje.
Ni mbaya.
Lakini Mungu
Na shida hamjui kama ni kutumika anatumika.
naye pia ako mbele.
Umeona?
Mungu, Usijali baba.
Sawa sawa basi. Asante Anita, wamekuja, acha nitakupigia.
Bora tu tuombe Mungu.
Sawa.
Atatupea zingine.
Unajua nimeona wamekata hadi nini ya huko ndani.
Mpaka waya man.
Unaona waya ya hiyo footage ya CCTV ya ndani hata sikuwa nimeangalia.
Imagine.
Unaweza kuja siku ingine uangalie Dave.
Anasema aje? Ako hazipatikani?
Simu yake inaingia.
Mimi mzee nasikia ugumu kujibu swali hilo. Maybe mfiti achukue tani aseme atakujibu. Mimi kwangu tafadhali mimi sitaki kutoa kwa simu. Mimi sitaenda huko kwanza kuonyesha sijui CCTV. Mimi sitaki na mambo mingi. Mimi nimeonyeshwa mambo na nimeona mambo mengi. Na usinibebe kwa ubaya. Mimi nimekwambia ukweli before the living God.
Mimi ile kitu nilikuwa nataka tu.
Kama yeye ni wa Mungu, mimi nimekwambia call ako safe.
Okay.
Lakini kama iko sawa unaweza mngoja.
Hiyo ndio nilikuwa nataka tu nisikie kama ako safe. Kama ako safe tu yani kitu kama hiyo.
Mzee unafaa unakaa ukimwombea juu. Unajua maombi si tunaweza omba hata ikose kusikika haraka kuliko wewe.
Hapana, mtamo.
Unaomba, unaona hiyo maombi umeomba hapa. Ndio ukiomba tena tunaweza kushukuru.
Oh.
Hello.
Imshikilie, unajua ombi likimshikilia ndio hivyo.
Yes.
Yeah. Hii sasa unajua stress ni mbaya sana.
Ile ni socket, unaona vile amegonga ile socket.
Mpaka hiyo aling'oa.
Unaona vile imevunjwa.
Hawa mikora hii. Mimi naona kama unajua kikulacho kinguoni mwako.
Ni kweli mzee.
Kikulacho kinguoni mwako. Ai.
So usikuwe na stress mzee, usikuwe na pressure.
Sasa mimi nimetulia kiasi.
We are in this together. Yes.
Sasa penye mmeniambia ako smart, hata mimi nasikia roho yangu sasa imeanza kutulia. Mimi nilikuwa na wasiwasi wiki 3 sijai muona mimi.
Huyo kijana mzee anajituma. Unaona huyo kijana? Huyo kijana ile mambo anapatana nayo huku nje ni magumu.
Magumu magumu. Mungu, lakini Mungu naye pia ni mwema. God is good.
Unapata umeenda huko mahali tulikuwa, watu wanamwambia ati anaibia watu.
Sikiza,
Unajua mtu amechaguliwa na Mwenyezi Mungu.
wengine walisema na huko mahali tulikuwa ati anaomba shetani. Ati ni Illuminati.
Hebu ona. Hebu ona.
Sasa hiyo ni kitu gani?
Unajaribu vile vyote unaweza mpiga.
Yaani imagine mtu nani ndugu yangu kabisa. Yaani my brother in law. Ati wewe Devi, wewe unaombaga shetani. Ulisoma kanisa ya Illuminati? Sasa hiyo ni kusema namna gani?
Hey.
Kamuuliza baba, umesema hivyo kwa nini? Ati kwa nini mtoto ametoka hapa Gicagi akakuja town miaka 3, ametajiri, amenunua gari, amenunua nini, amenunua gari, amejenga. Kwani pesa anatoaga wapi? Kamuuliza wewe, Mungu ni Mungu. Na Mungu hawezi ukazuia mtu. Mungu si ndio?
Baraka yako ni yako.
Ati anaombaga Illuminati, sijui shetani. Unajua watu wengine sijui, hajui kuongea.
Unaona
Huyu jamaa alimchukia. Alimzaa fulani hapo.
watu kama hao mzae, watu kama hao mimi nasemanga mtu kama huyo nataka unamuombea.
Yeah.
Unamwombea maisha marefu ndo azidi kuona baraka zikiwa mingi.
Eh, walikuwa wanasema ati sasa mimi ndio nitakufa mwanzo, ati mimi ndio nitakufa kwanza, ndio alipe deni ya setani.
Ashindwe.
Ati sasa mimi ndio nitauliwa nikufe, ndio unajua satani, unajua Illuminati, si unajua unajua hiyo kanisa iko, si ndio? Iko, yeah.
Ni kama iko kuna yenye inakuanga hapa tao.
Iko hata hapa Ruiru iko, naona hapa Ruiru, mimi najua mahali iko.
Hata tao kuna tao ingine iko hapo nishaiona.
Ati unajua Mariko.
Mimi najua
Si hadi tao inakuanga hapo, wasee wanaendaga church huko.
hata hapa Ruiru.
Kila kwanza masaa mbaya.
Naona pale bypass hapo ndani.
Bypass ya Ruai, yeah.
Hii ya Ruai kwenda hata sasa ile njia kwenda Mai Mahiu iko hapo ndani. Sasa walikuwa wanasema, unajua hiyo kanisa ukiingia kwa hiyo kanisa unapewa pesa mingi sana.
Mzee, ona tafadhali.
Lakini hiyo pesa unapewa kama miaka 5, but itakula yani wewe kama sasa tuseme kama for example kama wewe mama yako ama bibi yako,
Peana example na huyu. Peana example na huyu.
Tuseme kama mimi sasa nimeingia kwa hiyo kanisa, itabidi nikule mami yangu, yani lazima nipeane mtu yani ule ni kama mtu kama Dave amesema kwa hiyo kanisa, mimi ndio nitakufa kwanza,
Damu ule close kwako.
Shindwe.
Nishindwe.
alafu huyu mwingine akufe. Akienda miaka 5 hata yeye atakufa na hatakuwa na pesa.
Dave unajua ni mtu anaserve Mungu.
Hapana, mimi najua hii kijana, mimi namuelewa.
Unaona Dave?
Sasa wanasema ati
Dave anaongozwa na hili neno. Unaona hii mzae?
manyi
Unaona hiyo? Hiyo watu wengi watabishana na wewe wakikupinga. Lakini kuna ile wimbo inasemanga neno litasimama.
Unajua
Unajua hiyo wimbo mzae? Neno lazima lisimame. Wewe
Exactly. Exactly. Unaona?
unaweza pigana na wachawi na unaomba shetani.
Imagine.
Haiwezi.
Yaani
Kitu nitakwambia mzae, let me tell you, be aware of satanic demons. They can manipulate themselves. Shetani anaweza jigeuza ajifanye adui yake. Yeah.
Hiyo ni kweli.
Na pia kuwe shetani.
Hiyo ni kweli kabisa. Hiyo ni kweli kabisa.
Si ndio?
Hapo umeongea kweli kabisa.
So mi kitu nitaomba, believe in God.
The Father Almighty, creator of heaven and earth,
Yeah. Yes.
Believe, just you believe in God, na hakuna kitu ingine katika hii dunia ambayo inatosha Mungu, sababu damu yake ya Yesu Kristo ingeweza kumwagika msalabani, hatungekuwa huru sana.
and in Jesus Christ.
Haki.
Kuna maneno mingi maybe unaweza ambiwa huku nje, uambiwe when you do this, this can happen. When you do this, this can happen.
Okay.
But all in all, kama Solomon mwenyewe alifika mahali akasema, vanity, vanity, all is vanity. Hiyo ni kusema zote ni bure, kila kitu ni bure isipokuwa damu ya Yesu Kristo.
Ni bure. Yes.
Unaweza ambiwa ukifanya hivi hii itafanyika, ukifanya hivi hii itakupata, ukifanya, lakini yote vanity, vanity, all is vanity.
Exactly.
Mambo yote ya dunia ni bure, lakini Mungu atazidi kusimama,
Oh.
Hiyo mvua inafanya nasikia baridi.
neno lake litazidi kusimama, na hakuna wakati ambayo neno itaisha. Kwa hivyo mimi ningeomba tutumainie Mungu Baba Yesu Kristo, tujue kwamba yote atakuwa sawa.
Ndio ni kweli.
Na mimi ningeomba pole kwa mambo ambayo maybe hatukufanya vizuri kutokujulisha, tungekwambia venye mambo inaendelea, lakini maybe pia sana niliogopa. Unajua kuna kitu unaweza ambiwa uone ushtuke, akasema hiyo vita pigana peke yake, lakini mimi I assure you daddy atakuja na mimi najua atakuongelesha.
Mambo iko sawa.
Sasa mpaka tukiwa kule, tulikuwa Zanzibar Tanzania, tukiwa kule alikuwa anashinda anatuambia ni najua mzae mahali yako ako na stress juu yangu, najua mzae mahali yako ako, hata yeye pia yeye ile mzigo yenye unasikia ukiwa nayo pia yako na mzigo juu hajakuwa wewe ni mtu wa karibu sana na yeye, wewe ni mtu ambaye unaongeanga naye wakati mwingi, akihitaji kitu najua nakupigianga. A dad is a dad.
Hiyo ni kweli.
No, na mimi naomba siku moja pia mimi nipate baba, unaona, nipate baba yangu.
Utapata, utashiba, lazima utapata.
Mimi mzae venye mtu mwingine ako na baba, venye mtu mwingine ako na baba, mimi sina, unaona.
Mzee, sasa unalala wapi?
Na mimi najuanga mimi sina baba, maybe niko naye lakini simjui.
Una baba? Au humjui?
Mama sina pia lakini maybe simjui.
Okay.
Mimi siwajui in short, lakini najua siku moja hakuna mtu ambaye najua.
Paka mama? Paka mama hujui mama yako?
Mimi hakuna. Mimi nasemanga mama yangu na baba yangu ni niko na yeye juu nilizaliwa.
Wacha madharau.
Sisemi ati nilitoka juu mbinguni.
But huwajui?
Siwajui kabisa.
Siwezi atukuletea wewe nikwambia tu ni yeye.
Kwani umelelewa wapi wewe? Wazuzu?
Mwenye nilikuwa najua ni mama, it's another story, it's a story for another day. Mwenye nilikuwa najua ni mamangu, ilikuja baadaye. Mwenye nilikuwa najua kuna ile point yenye unafikanga unakuwa maybe you are 3 years unajua ni mamangu.
Yes.
Mimi nilikuwa nikijulia huyu ni mamangu. Baadaye hata glory be to God, your son David ni alifanya nijue yeye si mama.
Okay.
Yeye alinikomboa na alinikomboa kwa shimo ambalo si ningeanguka sasa hii ningekuwa nimeisha. Lakini alinikomboa nikajua ukweli, na ukweli Biblia inasemanga ukweli hufanya nini?
Kweli.
Weka yote wazi. The truth will set you free. So mimi najua yote yako sawa na mimi nashukuru.
Okay.
Na David, wewe hata nikingoja hapa, mimi najua yote yatakuwa sawa. Tuzidi kumwombea tafadhali.
Mimi
Unalala wapi? Hakuna mahali uko kulala, kulivungo kwako.
Lakini
Nikuachie hii, nikupee hii, utajiekelea hapa. Juu sasa ni late kutoka, usitoke na kutambua. Acha nichukue hii nyingine. Baba, unaenda kwa nyumba?
Siwezi acha mzae hapa. Unajua siwezi acha mzae hapa sababu
Si mimi nitalala tu na si mimi niko huku.
Devi ameenda.
hapa. Unajua wewe wapangi hapa, wewe unasemanga utalala. Mimi siwezi itikia mzae alale hapa sababu ya sababu zingine. Na sitaitikia pia kudisclose mahali unaenda sababu ya sababu zingine. So mambo yote yako sawa, itakuwa tu na Mungu atakungoja.
Okay.
Si ndio?
Hiyo ni kweli.
Devi yako sawa.
Okay.
Unaona vile mzee anakaa. Ndio mumpeka hiyo sote iko pale ndani.
Sawa, sawa, acha nimwangalie kama itamtoshea. Hata hii koti naona kama
Mzee, hebu enda hivyo uchukue hiyo koti.
Iko wapi?
Hapo ndani.
Nasemaje?
Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak